Tumalize na Mizengwe ambapo kiongozi wa DCP Rigathi Gachagua ameendeleza mashambulizi yake dhidi ya Rais William Ruto, huku kinara wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka akitua eneo la Bondo kwa Manjonjo kumwomboleza na pia kuifariji familia ya aliyekuwa Waziri Mkuu Raila Odinga.
Eh? Eyi baba khubone.
Tuanzie eneo la magharibi ambapo vijana walijitokeza kwa wingi ili kubadili nyota zao. Wanasema kuwa mgeni njoo mwenyeji apone. Baada ya kutia kibindoni kiinua mgongo, nyimbo za tuta zikanikiza angani. Lakini mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi alikuwa anafunza mwenyeji wake miondoko mipya ya magharibi.
Vijana ikibamba sana, wapi nduru wewe?
Ila Rais Ruto anaendelea kubomolewa na aliyekuwa naibu wake Riggy G, na mara hii Musalia pia akajipata taabani.
I cannot flank you to announce cabinet when I don't know who you're announcing. I cannot hear it for the first time with the rest of Kenyans and the press. So he was very angry. Then he rushed to his office. Oh, Musalia, my God. He was shaking like a leaf. Oh, Mwami, how can you challenge the president? How? Please, this is not right. I say, Musalia, my friend, do you know this announcement, your name could be missing in that paper?
Hata hivyo, Mudavadi anasema sasa yeye ndiye jogoo anayewika mijini na vijijini, yaani magharibi na Nyanza kwa ujumla. Junet Mohamed, unasemaje?
Sisi sio watu wa maandamano. Tunafanya maandamano kutetea haki ya watu, na haki ikipatikana tunawachana na maandamano, si namna hiyo? Wengine pia wajaribu maandamano. Barabara bado iko, sufuria bado iko, choo bado iko, kitambaa bado iko, hizo vitu yote hajahama.
Tukiwa huko huko Nyanza, kiongozi wa Wiper alitua Bondo kwa kishindo akiandamana na fahali 100 ili kumwomboleza hayati Raila Amolo Odinga.
They called him names. They said, ni kwa maombi si kwa uchawi. They said, Samganga. We are burying here a man of God who laid his life for the sake of this nation.
Na katika maombolezo hayo, mbunge wa Mawathe alilazimika kuchanganya ndimi na kuteka nyoyo za waombolezaji.
Onyisowa e timuru ginene e kwatim ginene e chieng' maduogo e watim ginene tae watim ginene tae watim ginene ka wadonj ginene donge akia momiyo neno ok oluongou.
Nataka nikuombee, uniombee mimi. Kijana mdogo, wakati napoa jiji, niwe mimi kama wewe ambaye anaweza pale mbele.
Sebastian Maria, makala ya Mizengwe.